Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-karim Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 44 katika surati Al-Qalam, maneno ya Allah ya kuelekeza ukubwa wake na kutaka kutiiwa kwake na kumliwaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo yanamsibu kutoka kwa watesi wake, kwamba asijiumize moyo wake kwa vitisho anavyoelekezwa na watesi wake, bali vita hivyo sio vyake yeye binafsi, bali vita hivyo atapambana Allah pamoja na hao wanaofanyia utesi. Fadharni, niache mimi, waman yukadhibu bihadha alhadithi, na yule ambaye anakadhibisha maneno haya, anaikadhibisha hii Qur'an, niache naye huyo, wala usihuzunike. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawapa muda kidogo kidogo na tutawaneemesha kidogo kidogo, huku tukiwavuta katika adhabu yetu, min haithu la ya'lamun, pasi ya wao wenyewe kujua. Watahisi neema walizofunguliwa, uhai waliopewa, afya walioruzukiwa, kana kwamba ni mapenzi ya Allah, kumbe ni istidraji. Istidraji maana yake ni kufunguliwa mtu katika neema, hali ya kuwa Allah lengo lake ni kumpumbaza na kuingia mtu wote katika mikono ya Allah. Analifanya kwenye mambo yake linakuwa kila akijaribu mpaka aona kana kwamba ana mapenzi ya na Allah, mimi kila ninachotaka bwana mipango yangu inakuwa, lakini kumbe neema zile zinamsaulisha na kumweka mbali kabisa na matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Afungukiwa fungukiwa, lakini hana ibada, hana taa, hana chochote, yeye mwenyewe akihisi anapendwa. Kumbe ile ni istidraj. Allah anamfanya vile ili apumbazike, alafu akighafla ameingia kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Hakutarajia labda alikuwa ni mapenzi, kumbe ilikuwa ni kuliwazwa kwa neema, huku ambapo Allah akimsubiri ili amwadhibu. Allah anasema sanastadrijuhum, tutawavuta wao huku tukiwapa muda na kuwaneemesha, min haithu la ya'lamun, pasi ya wao kujua. Wa umli lahum, na tutawapa muda wao na tutawapa matumaini wao ya kuishi.
Inna kaidi matin, hakika ya hila zangu na vitimbi vyangu ni imara, adhabu zangu ni nzito, hakuna ambaye anaziweza. Tulizungumza jana katika darasa yetu kuhusu maneno haya Allah tabaraka wa taala anasema, wa umli lahum, kwamba nitawarefushia muda wao, liyazdadu ithman, ili wapate kuzidi kufanya makosa. Inna kaidi matin, hakika ya adhabu zangu na vitimbi vyangu ni vizito, minal kafirina, kwa kuwapata makafiri. Na maneno haya yanaambatana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha la yumli lidhalimi, Allah mara nyingi humpa muda dhalimu, hata idha akhadhahu lam yuflituhu, mpaka pale atakapomkamata ikawa hawezi kuponyoka Allah tabaraka wa taala. Mtume aliposema maneno haya, thumma qaraa sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma katika maneno ya Allah anayoyasema katika surati Hud, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Vivyo hivyo ndivyo Allah anavyofanya anapotaka kuadhibu miji ambayo watu wake wamedhulumu, kwa sababu inna akhdhahu alimun shadid, hakika adhabu ya Allah yenye kuumiza na nzito. Kwa hiyo hata dhalim anapofanya makosa yake hayo, Allah humrefushia muda, humpa umri, humpa neema, mpaka akajisaulisha kwamba yeye ni yeye tu, hakuna kitakachomweza. Hatta idha akhadhahu Allahu lam yuflituhu, mpaka akiingia kwenye mikono ya Allah mtu huyo hawezi kuponyoka. Zile neema zote alizokuwa akineemeshwa na kumpumbaza zote atasahau wote, atafikiria wakati ule adhabu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ameshaingia. Waswahili wanasema ameingia kwenye 18 za Allah. Allah tuepushe na hayo. Am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, au unawaomba ujira wewe Muhammadi au Makuraishi au makafiri, au unawaomba ujira ili wafuate dawa yako, ndio maana wanapiga piga chenga. Am tasaluhum ajran, au wewe unawaomba ujira hao ili wafuate maelekezo ya Allah. Fahum min maghramin muthqalun, wakawa hao ni wenye kuhemewa kutokana na hizo gharama ulizowapiga, wakawa wanahemewa. Maana yake wanapata uzito kwamba labda, na Allah anazungumzia hivi si kwamba mtume wake alitaka malipo, maana yake anazungumzia kuwakebei wale wasiotaka kumfuata Muhammad, kwamba Muhammad, mbona hawa ndugu zako hapa Maka hawataki kukufuata? Au wewe Muhammad wawataka malipo nini? Kwamba jamani, akitaka kunifuata mimi basi atoe kiasi fulani cha mali ndio atakuwa mfuasi wangu. Jambo ambalo hilo fahum min maghrami muthqalun, wakawa wao ni wenye kuhemewa, kuona uzito kutokana na hizo gharama, wakaamua kwamba kama kufuatwa kwako mpaka gharama Muhammad, basi na sisi tubakia hivi, hatuna gharama hizo za kufuata wewe. Lakini siyo hivyo, Mtume hakutaka gharama. Mtume aliwajia kwa sura nzuri ya upole na ya huruma. Pale Allah tabaraka wa taala alipomwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, Muhammad, waofishe jamaa zako na ndugu zako wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivyo alifanya kama alivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala. Vile vile akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Haya, kuanzia sasa Muhammad, idhihirishe dawa yako hapa Makka na ukae mbali na wale washirikina na wakosa. Kabla ya hapo ilikuwa dawa yake pale Makka ni asiri, karibia miaka 3 Anafuata mmoja mmoja, bwana, mimi ni mtume wa Allah, naomba unisikize neno hili, ukilifuata neno hili utaongoka, utakaa mbali na adhabu ya Allah. Amfuata mwingine ndani ya miaka 3 baada ya kupewa utume. Baada ya hapo ndio ikaja ikatakiwa adhihirishe dawa hiyo. Kwa maana hiyo, mtume hakuna hata siku moja aliwaambia watu wake kwamba yoyote anataka kuungana na mimi alete kiasi fulani cha mali. Hakuna, bali Allah anatumia hivi kuwakebeli wale wazito kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba Allah anasema, au nyinyi mlitakiwa gharama ndipo kumfuata Muhammad? Mbona mioyo yenu imekuwa mizito? Kumbe kumfuata Muhammad ni jambo la majana, jambo la bure tu. Tumeelewana? Am tasaluhum ajran fahum min maghrami muthqalun, au wewe Muhammad uliwaomba wao malipo wakawa wao wanapata uzito kutokana na gharama hizo. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, au wao wana habari za siri kutoka Lauhul Mahfudh, labda walizichungulia, fahum yaktubun, wakawa wao wanaziandika kwamba bwana, wajua ukienda hivi utapata hivi, ukifanya hivi utakosa hivi. Au wana habari hizo mpaka wakawa wanaona uzito kufuata, labda walichukulia katika Lauhul Mahfudh wakaona wao hawana haki ya kufuata Muhammad au Muhammad si mkweli. Am indahumul ghaibu, au wao wana habari za siri, habari za ghaibu ambazo hizo ziliwatambulisha kwamba Muhammad si mkweli. Fahum yaktubuna, wakawa wao ni wenye kuziandika habari hizo na kuzinukuu. Fasbir lihukmi rabbik, inakuja bado fasiha. Ikiwa ni hivyo, hayo yaliyopita yote hawanayo wao, maana yake wewe ukuwaomba ujira ili wakufuate, wala wao hawana habari za Lauhil Mahfudh, habari za ghaibu wanazozijua kuhusu kwamba wewe labda si mkweli. Ikiwa hayo yote hawana, fasbir lihukmi rabbika, basi wewe Muhammadi subiri kwa ajili ya hukumu ya Mola wako. Alfau fau alfasiha, isbir ni fi'lu amri wa fa'iluhu dhamiru mustatiru wujuban taqdiruhu anta, yani fasbir ya Muhammad, subiri basi wewe Muhammad, lihukmi rabbika, kuhusu hukumu ya Mola wako. Usibabaike, usitetereke, usitishike, usikasirike. Fasbir hukmi rabbika, kwa sababu haya yote ni maliwazo Allah anamwambia mtume wake, kwa sababu inatia hasira kuambia watu inni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Allah nimeletwa kwenu nijiwarudishe. Alafu wengine wanakwambia taballaka ya Muhammad al hadha jama'tana, kama alivyosema Abu Lahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya baada ya kuteremka aya tu, wa andhir ashirataka alaqrabin. Ilipoteremka aya hii, Mtume ilikuwa miaka 3 kama tulivyosema, alikuwa analingania siri, anamwangalia yule mwenye afadhali ndo anamkabili, yule ambaye alikuwa ni aladul khisam ilikuwa hamwambii, kama vile kina Abu Jahali, kina Abu Lahabi, kina Alwalid bin Mughira, Shaibat bin Rabia, Utba bin Rabia, Ubaya ibn Abi Mu'ayt na wengi wengi sana pale Makka ambao walikuwa ni aladul khisam. Mtume hakuwapigishia dawa ile ya siri, yeye akawa anawaangalia wale wenye afadhali kama Abu Bakri. Abu Bakar alikuwa ni ana usuba na Mtume kabla ya kupewa utume, akamfuata Abu Bakari akamwambia kwa siri, akamfuata Ali. Ali alikuwa nyumbani kwake, akamweleza.
Akamwambia mke wake Khadija yuko nyumbani, akamwambia. Kwa hiyo dawa ikaenda kwa siri siri kwa baadhi ya watu, na ni kweli dawa hii ilifanya maajabu makubwa, kwa sababu Abubakari peke yake karibia wale maswahaba sita katika sahaba 10 wale mubashirina bil janna walisilimu kupitia kwenye mikono ya Abubakar Siddiq, akiwemo Uthman ibn Affan, akiwemo Talha na wengineo, karibia sita. Kwa hiyo baada ya miaka 3 hiyo Allah ndipo alipoteremsha aya akamwambia Mtume, fasda bima tu'mar, dhihirisha sasa yale uliyoamrishwa, sio wakati tena wa siri. Dhihirisha yale uliyoambiwa na ukae mbali na washirikina. Ndipo alipowakusanya watu wa Maka, akawa amepanda kwenye Jabali Safa, akapiga kelele, ya bani Fihri, ya bani Abdul Muttalib, ya bani Hashim. Watu wakatoka kwenye majumba yao wote, Muhammad ana nini leo? Muhammad ana nini? Watu chakoo zetu. Watu wakatoka, walitoka wanaompenda na walitoka wale wasiompenda, katika wale ambao tayari walianza kusikia fununu kwamba Muhammad kuna jambo alitangaza chini kwa chini. Kina Abu Lahab nao walitoka siku hiyo. Yule ambaye alishindwa kutoka basi aliwakilishwa kwamba wewe hebu nenda kasikilize ana nini yule, alafu uje uniambie, usikize vile usiku, usifiche. Kwa hiyo watu wote walitoka. Walipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal antum musaddiqiyya, je, mtanisadikisha katika yale ambayo nitawaambia? Qalu ajal ma jarrabna alaina kadhib, tutakukubali tukoyasema, kwa sababu hujapo kudanganya hata siku moja Muhammad, hujapo kudanganya hata siku moja. Akawaambia, basi mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah, nimeletwa niwaonyeni ili msipate adhabu nzito ya Allah. Wewe ni mtume? Mimi ni mtume. Ndipo hapo alipopayuka mzee Abu Lahabi akamwambia, tabban laka ya Muhammad alhadha jamaatan, akampa matusi kwamba wewe umekatikiwa kweli Muhammad. Ndio maana uzai watoto wa kiume, ukizaa watoto wa kiume wanakufa. Huna nasaba wewe, utakufa zaka wewe usiokuwa na nasaba, maana watoto wako wote ni wa kike, watajinasibisha na kwa baba zao, wewe utabaki hivi hivi, huna nasaba, endelee. Tusi kubwa sana. Alhadha jamaata, haya ndio tukusanyia sisi hapa na akili zetu, eti tujishuhudie kwamba wewe ni mtume wa Allah. Fa anzala Allahu surata Lahabi, ndipo ikawa ni sababu ya kuteremshwa surati Lahabi, Allah kumjibia matusi alitukana mtume wake. Surati Lahabi ililetwa kujajibu matusi aliyotukanwa mtume na Abu Lahabi. Allah akamwambia, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahbi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Muhammad ameangamia, mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia, na yeye mwenyewe pia ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake aliyochuma haitomsaidia wala chochote. Sayasla naran dhata lahbi, ataingia moto mkali mno. Wa mraatuhu hamalat alhatab, na mke wake ambaye alikuwa akichocheleza. Fi jidiha hablum min masad, kwenye shingo ya mwanamke huo Ummu Jamil, mke wake anaitwa hivyo, kulikuwa na kipande cha kamba kwa ushambenga. Wote wataingia motoni, kwa sababu Ummu Jamil naye pia ilikuwa ni hivyo hivyo akimsaidia mumewe katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maudhi hayo yalianza hivyo, lakini yakaendelea yakaendelea yakaendelea, maudhi chungu mzima.
Maudhi chungu mzima, hasa alipokufa mkewe Khadija radhiallahu ta'ala anha, lakini vile vile alipokufa ami yake mzee Abi Talib, maudhi yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia aya nyingi ambazo zimekuja kama hii fasbir lihukmi rabbik, zinamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba avumilie na asubirie katika maudhi yoyote yanayomkumba, kwa sababu yeye siye wa kwanza katika mitume. Ma kunta bid'an min ar-rusuli, Allah anamwambia mtume wake, wewe si pweke, wewe si wa kwanza yanayokukumba katika mitume. Kuna mitume chungu mzima yaliwakuta hayo ambayo yanakukuta wewe. Fasbir lihukmi rabbika, basi subiri kwa ajili ya hukumu ya Mola wako. Wala takun kasahibi lhut, na wala usiwe kama yule jamaa wa samaki Yusuf bin Mata, usiwe kama jamaa wa samaki ambaye yeye alishindwa suka. Yunus Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, yeye baada ya kupelekwa katika watu wake, alipoona mijitu ile kila anavyoifundisha na kuielekeza katika tauhidi na sheria, hawataki kabisa, hamsikii kabisa. Mwisho alishika hasira, akaona hii mijitu hii ni mijitu ya ajabu, mimi nimeletewa wahi kutoka kwa Allah niliwaokoe, lakini mijitu yenyewe haitaki. Akashika hasira, akahamisha makazi na dawa, akawasusia, abaki bakieni upumbavu wenu, kama alivyosema bwana mmoja, innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidhalika in jafauta muallima wasbir lidhalika in jafauta tabiba. Umeelewa? Wanasema na hii ndio kanuni aliyoibeba nafikiri Nabiullahi Yunus bin Matta. Yeye aliona kwamba sasa napata nini, napata tabu ya nini kama mijitu yenyewe haitaki? Napata tabu ya nini? Nimeletwa niokoe mijitu, mijitu yenyewe haitaki, nasumbuka nini? Wanasema mwalimu na daktari, inna muallima wa tabiba kilahuma, mwalimu na daktari wote wawili, la yansahani idhahuma lam yukrama, kama hawatosikizwa maelekezo yao basi hawadhuriki. Yule daktari amekuandikia vidonge kwamba utakula viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni, lakini wewe wasema mimi nitakula kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni. Ah, daktari adhurika nini? Adhurika nini? Hutadhurika wewe. Mwalimu akwambia njoo kufundishe, wasema mwalimu, ngoja kwanza katembee tembee kwanza, nikipata utulivu nitakuja. Mwalimu wamdhuru nini? Fasbir lijahlika in jafauta muallim, subiri na ujinga wako. Kama utaenda kombo, utaenda kinyume na mwalimu. Fasbir lidaika in jafauta tabiba, basi subiri na maradhi yako. Kama utaki kusikiliza daktari, utabaki na maradhi yako. Yeye daktari hadhuriki na ujanja wako, wala mwalimu hadhuriki na ujinga wako, utabakia nao mwenyewe ikiwa wawili hao umewasikiliza maneno yao. Kwa hiyo kanuni hii alibeba Nabiullahi Yunus ibn Matta, akaona hii ni jinga, mimi sidhuriki, haitaki kunisikiliza mimi, mimi naenda zangu. Akatafuta jahazi akapanda, akaenda zake mji mwingine. Lakini kabla ya kufika huko, kabla ya kuvuka bahari kufika huko, baadhi ya mufasirina wanasema chombo kilijaa. Kama chombo kimejaa, kwa hiyo ikapigwa kura kwamba lazima vitu vipunguzwe ili chombo kiende salama. Ikapigwa kura mara ya kwanza, ikamwangukia Nabii Yunus bin Matta. Bwana wewe kwa kujua ni mtu wa kheri, ni mtu wa dawa, lakini kura imekuangukia wewe. Asema sawa. Watu wasema lakini ngoja tujaribu mara ya pili, inawezekana imekosewa kidogo. Mara ya pili ikamwangukia tena, tujaribuni basi ya tatu ili tujiridhishe, ikamwangukia tena.
Oho, wewe ndo nuksi kwenye hii jahazi. Kwa hiyo ikabidi sasa arushwe baharini. Akatoswa baharini. Alipotoswa baharini, Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ilikuwa ni mipango yake, ameshaipanga Allah amfundishe Yunus, lakini amfundishe pia mlimwengu yoyote kwamba maelekezo ya Allah hayakimiliki, iwe ni ibada. Sisi tuna ibada maana yake ni mafundisho pia. Usiache kuswali kwa sababu ya shughuli zako, utaadhibiwa. Hata kama utomezwa na samaki, lakini kuna adhabu nyingi tutazipata kwa sababu tunamkosea Allah. Hatuchunguzi tu, lakini angalia mizunguko yako inavyokuwa imevurugika vurugika, angalia kuna sehemu tu umekosea, kuna sehemu umekosea, sio bure, sio bure. Kwa hiyo kabla ya kufika chini Allah alileta samaki mkubwa aya akajameza Nabiullahi Yunus. Alivyomezwa akawa kwenye kiza cha usiku, akawa kwenye kiza cha bahari, akawa kwenye kiza cha samaki, tumbo la samaki. Viza vingapi hivyo? Vitatu. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Alikaa kwenye tumbo la samaki hali ya kuwa samaki yule hata kumparura, hakumchana chana wala kumkata mfupa wake, akabakia vile vile salama. Ikawa yeye ni kuleta adhkari katika tumbo lile. Alikuwa akileta adhkari gani? Asante. Hii ni dua muhimu sana kwa Waislamu. Hii ni dua muhimu sana. Muislamu alipokuwa kwenye dhiki akawa analeta adhkari hizi, basi Allah tabaraka wa taala humpa faraja. Naam, yuko wapi? Hebu tuambie, nasemaje? Ah, dogo dogo. Wewe Shekhe, asante. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alikuwa akisema hivi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, umetakasika na mabaya yote ewe Allah. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi mja wako nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu, kwa sababu ulinipeleka nikasimamie jambo, lakini nilishikwa na hasira nikaacha ulionipelekea nikakimbia kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Allah, naomba msamaha. Allah anasema kama asingeliomba hivyo, asingeomba msamaha kwa Allah, la labitha bil ara ila yaumi yub'athun, basi angebakia kwenye tumbo la nini mpaka siku ya Kiyama, kama sio kuleta ile dua. Maana yake kumbe dua ina athari kubwa kwenye maisha ya Muislamu. Dua ni ibada, adduau wal ibada, dua yenyewe ni ibada. Kwa hiyo kusema ibada ni neno linakusanya vitu vingi. Kwa hiyo dua ina athari kubwa. Muislamu usikae bila kuomba dua, iwe mara nyingi unamlilia Allah katika yale uliyokosea, huenda ukapata takhfifu ya yale ambayo yanakusibu katika mazito. Kwa hiyo Allah anamkataza Mtume, anamwambia wala takun kasahibil hut, wewe Muhammadi usiwe kama yule jamaa wa samaki, maana yake Yunus Maka, ukafikia wakati ukawasusa ndugu zako wa Maka eti kwa sababu wale unaowatumaini wote hawakufuati. Usiwe kama Yunus. Idhnada, pale alipomuomba Mola wake, wahuwa makdhum, au pale alipolingania watu wake, wahuwa makdhum, naye akiwa amejawa na hasira na huzuni, kwamba hii ni jitu ya aina gani eh? Ni jitu waambia mbele ya nyuma, waambia kulia inageuka kushoto, unaambia simama inakaa. Idhnada, pale alipolingania watu wake, wa huwa makdhum, hali ya kuwa Amejawa na nini? Na huzuni na hasira. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, Allah anasema lau asingefikiwa na neema na rehma za Mola wake mlezi, asingefikia, lanubidha bil arai, angetupwa kwenye wangwa, wa huwa madhmum, hali ya kuwa akilaumiwa. Maana angetupwa sehemu ya fadhaa, sehemu iliyokuwa wazi panapo kwenye ile bahari, ambapo yule samaki angekuwa tupa pale akabakia bila maelekezo ya Allah. Lakini Allah angalia kwa ufundi wake, baada ya yule samaki kummeza Yunus ibn Matta, basi alitafuta wangwa. Tukizungumza wangwa, nafikiri majua wale watu wa bara wanaita mwalo, mwalo, mwalo. Mikoko ni miti, wangwa ni ile sehemu tambarare ile iliyokuwa hakuna maji, watu wa bara wanaita mwalo. Yule samaki alienda kumtapika pale. Alipotapikwa pale, mara nyingi kwenye wangwa hakuna miti. Allah anasema tukamuoteshea mti, yaani Allah akaotesha mti, ikawa yeye hajitambui yuko pale, lakini umeoteshwa mti, umemwekea kivuli. Allahu musta'an. Tizama dua zinavyoleta athari, angalia toba inavyoleta athari. Badala ya hasira za Allah, toba ya Yunus imeleta nini? Faraja. Sote twakosa, lakini mkosa mzuri ni yule ambaye anatubia. Unapotubia unatoka kwenye hasira za Allah unakwenda kwenye faraja ya Allah. Yunus akaoteshewa mti, ule mti, kwa sababu mwili unapokaa majini muda mrefu, mwili unapokaa sehemu ya joto muda mrefu, unakuwa zile ngozi inakuwa laini. Yunus alikaa muda kwenye tumbo lile la chewa. Wewe chukulia mfano kipindi hicho cha vyoo vya mashimo hivi, waweza ukaenda chooni halafu kanda mbili kateleza ikaingia kwenye shimo. Hatukuwa tukiziacha kanda mbili zinazoingia kwenye vyoo, nyinyi watoto wa leo mjue, maana leo waweza ukaenda ukanunua kanda mbili hapo kirahisi rahisi. Kipindi hicho kanda mbili ikiingia kwenye choo, uenda tafuta lingoti hata mawili yaunganishe, alafu kumbeni wafunga kichuma, walitafuta mule kwenye kinyesi ile kanda mbili yako, alafu waitoa. Sasa kama ni ya bluu, ikija sio ya bluu tena, kwa ile asili iliyokuwemo mule itakuwa kuna sehemu nyingine ya bluu, sehemu nyingine imepata rangi nyingine, muda mchache tu. Sasa chukulia Yunus aliokaa kwenye tumbo la chewa la samaki muda kidogo ya siku kadhaa, maana yake hata ngozi yake iliyotoka ilikuwa si ile madhubuti kama hii, ukiishika vibaya, maana yake inatoka. Kwa hiyo Allah akamwekelea kivuli kwamba vile alivyokaa kwenye maji muda mrefu, jua litakapompiga basi aweza akadhurika. Allah akamwoteshea mti haraka, akapata kivuli, akapata hewa nzuri. Kwa hiyo jua likawa linapiga, lakini Yunus pale halipati. Falaula an tadarakahu ni'matun min rabbih, na lau asengelipatwa, asengelifikiwa na huruma na neema za Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Mola wake mlezi, la labitha fil ara. Hii imekuja lanubidha, lanubidha bil ara, basi yeye angelitupwa kwenye wangwa pale, wa huwa madhlum, huku akiwa analaumiwa, maana yake asingepata msaada wote, kaangushwa pale, alafu Allah asingemjali, maana anamlaumu, kwa nini umekimbia? Lakini alipata huruma ya Allah kwa sababu ya kule kutubia kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya ndiyo yaliyomsababishia Allah asimwache pale wangwani bila ya msaada. Toba hii aliyoifanya Yunus ndiyo iliyompelekea Allah amuone huruma baada ya kutapikwa pale wangwani.
Kwa hiyo anaambiwa Muhammad, wala takun kasahibil hut, usiwe kama huyu. Huyu mwenzio alikosea alafu akajirudi. Wewe unaweza ukakosea alafu usijirudi ukaangamia moja kwa moja. Fala takun kasahibil hut, usiwe kama jamaa yule wa samaki, idhnada, pale alipowalingania watu wake, wa huwa makdhum, hali ya kuwa amejawa na hasira na huzuni. Fashtabahu rabbuhu, mola wake akamteua. Baada ya hayo yote, alfau fau latf yufidu at-tartib wa taqib, maana yake baada ya hapo sasa kuwekwa wangwani. Fashtabahu rabbuhu, mola wake akamteua. Fajaalahu min as-salihina, akamfanya miongoni mwa walio wema. Maana yake ataibu min adhambi kama la dhamba lahu, yoyote mwenye kutubia dhambi yake anabakia ni katika saleh, kama mtu asiokuwa na dhambi. Na Yunus hivyo hivyo alitubia dhambi yake ile, kwa hiyo akawa Allah faja'alahu min as-salihin, akamfanya ni miongoni mwa walio wema. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun. Kwa hakika ilikaribia wale ambao wamekufuru, la yuzliqunaka bi absarihim, kukuangusha na kukudhuru wewe kwa macho yao, lamma sami'u dhikra, pale walipoisikia Qur'ani, waliposikia mtajo na Qur'ani, wayaquluna innahu la majnun, na huku wakisema ya kwamba yeye ni mwenda wazimu, yani Muhammad. Walikaribia kukuangusha na kukudhuru wewe kupitia macho yao, hasada, kwa hasadi tu na chuki na roho mbaya. Maana yake makafiri walikuwa hawamwangalii Muhammad kwa mwangalio mzuri, walikuwa wakimwangalia kwa jicho baya, kumtamania kwamba afya, afadhali afya huyu, tupumzike hapa Maka, afadhali huyu agongwe. Wengine hasa wanafunzi wa mtu aweza akiwa mwalimu ampendi, basi amwongeze mabaya sana. Unaona, kipindi hicho hakukuwa na gari, kwa hiyo Mtume hawezi kusema kwamba walitamani agongwe na gari. Gari zimekuja hii karne ya 21. Walimtamania mabaya. Maana yake vijicho pia vipo. Hii tunaonyeshwa kwamba mwanadamu ajilinde kwa Allah kutokana na vijicho. Alainu haqu, Mtume anasema jicho ni kweli. Macho, kuna macho yanadhuru. Kuna watu wamepewa vijicho, akikuangalia kwa hasad, basi waweza ukahusudika na kijicho chake. Bali wakati wa Mtume haya yalikuwepo, walikuwa kuna watu maarufu wakijulikana kwa vijicho, kwamba mtu akijua wewe ulikutana na nani wewe? Ah, fulana. Ah, haya mtafuteni maji uyaoge. Tumeelewana eh? Aoga yale maji, alafu maji yale anapewa yeye, anakunywa au anafanya nini? Wallahu a'lam. Lakini walikuwepo watu wa sampuli hiyo ambao walikuwa na vijicho, mtu akikuangalia. Leo watu waambiana kuna mazongo. Huu zongo ni sio kijicho. Kijicho cha zongo na kijicho cha nini vitu tofauti. Kijicho maana yake mtu hata kama haweza akuangalie kwa hasad, lakini kakupata, kuangalia basi ukapata madhara fulani kutokana na vicho vyako, kwa sababu walikuwa wako hivyo, wengine wameumbwa hivyo. Kwa hiyo makafiri nao walikuwa wakimwangalia Mtume kwa vijicho vibaya na kumtamania mabaya, kama alivyosema hapa Allah, wa in yakadu alladhina kafaru, na walikaribia wale ambao wamekufuru, la yuzliqunaka, kukuangusha wewe na kukudhuru wewe, biabsarihim, kupitia macho yao, lamma sami'u dhikra, Pindi waliposikia dhikri na Qur'ani. Dhikri ni katika moja ya majina ya nini? Ya Qur'ani. Qur'ani ina majina mengi, tumeelewana eh? Waliposikia Qur'ani, wayaquluna, na wanasema innahu la majnun, kwamba yeye Muhammadi ni mwenda wazimu. Wama huwa illa dhikru lilalamin, na haikuwa Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Qur'ani imekuja rahmatan lilalamina, ni rehma na ukumbusho kwa walimwengu wote. Kwa hiyo watu wataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini hamkushikamana na Qur'ani? Kwa nini hamkutekeleza Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani imekuja kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, wema na wabaya wote wametakiwa waiamini Qur'ani. Yule ambaye ataiamini Qur'ani ataingia katika kundi jema la imani, na yule ambaye atabakia katika kutoiamini Qur'ani atabakia kwenye kundi baya la ukafiri. Kwa hiyo haya yote watu watakwenda ulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapa itakuwa ni mwisho wa Suratul Qalam ambayo ina aya takriban ngapi? 52. Ni sura ya 68 ambayo inafuatiwa na Suratul Haqa. Insha Allah katika wiki ijayo tutakuja izungumzia nayo hii. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake kwa baraka zake ajalie mimman yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana. Nani aweza kutufanyia isibati tulichojifunza katika sura hii?